Nilipofika hapa nimekumbuka Beijing kwa wingi wa watu. Mkutano ule ulikuwa na watu wajumbe waliokuja 50,000 kutoka kote duniani, ambayo kwa maneno mafupi ndiyo msahafu wa kuongoza dunia katika kuleta usawa wa binadamu, wanaume na wanawake. Hatukuenda Beijing kwenda kuleta mapambano na wanaume. Tulienda Beijing kutambua kwamba mifumo iliyokuwepo ilikuwa ni mifumo potofu, inawapotosha wanaume na ilikuwa inatupotosha na wanawake, na hilo ndio ilikuwa mjadala mkubwa, na tukaona ya kwamba hii haitupeleki mbali katika kuleta maendeleo ya mataifa yetu, hasa mataifa ya Afrika. Ndugu zangu, jambo lingine kabla sijamaliza, nataka ni shukuru hatua zinazochukuliwa na uongozi wa awamu ya tano. Katika awamu ya tano kuna juhudi kubwa ya kuleta maji karibu na wananchi, ni ukombozi wa mwanamke. Kuna juhudi kubwa ya kuleta nishati, kumwondoa mama katika kutafuta kuni, kuumwa nyoka na kuhangaika wakati wa jua na mvua kutafuta nishati ambayo inatokana na kuni. Katika hii awamu pia kuna kasi kubwa katika kubadilisha elimu. Elimu ilifika mahali katika umri wetu naambiwa ubaki nyumbani, pesa zilizopo zinatosha kumlipia kakaako karo. Wewe kama mwanamke subiri umri utimie, mahali ilipwe, uolewe, uende kuzaa watoto huko unakoolewa. Lakini kwa hatua iliyochukuliwa na serikali hii ya awamu ya tano ya kuhakikisha ya kwamba kila mtoto awe wa kike au wa kiume anaweza kusoma mpaka kidato cha nne bila malipo, kwetu sisi wanawake ni ukombozi mkubwa sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.